Karibu tena, shukran kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Viongozi ambao wanaunga mkono naibu wa rais William Ruto wamependekeza kura ya maamuzi kuandaliwa pamoja na uchaguzi mkuu ujao ili kuzuia taifa kutumia fedha nyingi kwa shughuli hizo mbili wakati huu taifa linapokabiliana na janga la korona. Na kwenye taarifa pamoja baada ya mkutano na naibu wa rais William Ruto, viongozi hao wamesema kwamba ripoti ya BBI ambayo inapendekeza kuongezwa kwa nafasi za uongozi katika nyadhifa mbalimbali itafanya gharama ya maisha kupanda kutokana na ulipaji ushuru ili kutosheleza mahitaji ya viongozi wa ziada. Kulingana na Ruto, litakuwa ni jambo la busara kupunguza gharama ya zoezi la kura ya maamuzi. Na basi mtazamaji, mwanahabari wetu Khaemba yuko katika eneo hilo na katika muda usiokuwa mrefu mtazamaji ataungana nasi ili kutueleza zaidi kuhusiana na msimamo ambao umetolewa wa upande wa naibu wa rais William Ruto ama ukipenda upande wa Tangatanga. Tukiendelea, zaidi ya madaktari 30 wa kaunti ya Taita Taveta wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, wakati ambapo wafanyikazi wa afya wanalalamikia ukosefu wa vifaa vya kuwakinga dhidi ya maambukizi haya. Yanajiri wakati madaktari wanasisitiza kwamba wataandaa mgomo mwezi huu wakidai matakwa yao yameendelea kupuuzwa na serikali.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Tuko na kama wafanyikazi wahudumu wa afya 30 ambao wako na virusi vya korona, na wengi utakuta kwamba hawakupewa ile barua ya kwenda quarantine.
Na mtazamaji, basi naambiwa kwamba Duncan Khaemba yuko tayari kutueleza kuhusiana na mkutano ambao umeendelea, ambao umeongozwa na naibu wa rais William Ruto na viongozi wa mrengo wa Tangatanga. Moja kwa moja nitakupeleka kwake Khaemba ili aweze kutufafanulia zaidi, pengine unaungana nasi sasa kuhusiana na msimamo ambao umetolewa na upande wa Tangatanga. Khaemba, unapotueleza utakumbuka kwamba tulipoanza taarifa hizi Junet Mohamed amesema kwamba train ishaondoka na kwamba yale yote ambayo yanapendekezwa sasa ni kupoteza muda. Je, tueleze yale yaliyomo huko.
Naam, naibu wa rais na wabunge ambao wamesema walikuwa wapatao 146 wamekamilisha kikao na wanahabari, na msimamo wao ni kwamba wanaunga mkono mswada wa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ulioko bungeni ambao unapendekeza kwamba katika kura ya maamuzi kuwe na swali zaidi ya moja na sio swali la ndio au la. Na tumeweza kuuliza kwamba kama vile Junet Mohamed amesema kwamba tayari gari moshi lishang'oa nanga katika kituo cha treni ishang'oa nanga katika kituo cha gari moshi na safari tayari imeanza. Amesema kwamba mapendekezo yao ni kwamba mambo muda huwa hakuna muda ambao huwa mtu amechelewa kufanya jambo ambalo ni sahihi, na hivyo basi wanasema ni vyema swala hilo lisimamishwe kwa sasa ili kuwe na maafikiano ama mwafaka miongoni mwa Wakenya, manake hamna haja ya kuweka kura maamuzi ambayo itaweza kugawanya Wakenya katika kundi la wanaounga na wasiounga. Kwa hivyo wanasema kwamba bado kuna muda, na tumemuuliza kwamba atueleze msimamo wake bayana ama waziwazi, iwapo hatapata fursa ya wao kusema kwamba watapewa muda zaidi, manake tayari meli imeshang'oa nanga. Je, wataunga mkono ama hawataunga mkono? Ameweza kukwepa swali hilo na kusema kwamba ndio anajulikana kuwa mtu mwenye msimamo mkali na vile ufanya vile anafanya, lakini kwa sasa ni naibu wa rais na bado anashinikiza kuwe na hali ya maelewano au mwafaka miongoni mwa Wakenya. Kwa hivyo ni tunaweza sema kwamba yeye na mrengo wake bado wako katika hali ya ati ama njia panda, manake hawataki kuunga mkono waziwazi mswada wa marekebisho ya katiba ambao tayari unakaribia ama unaelekea ukingoni, na bado wanasema kwamba wanataka tu kuwe na mazungumzo zaidi, na tayari ameshajibiwa kwamba muda hauko tena na kila mmoja ana nafasi ya wakati katika fursa nyingine vile vile kushinikiza mabadiliko ama marekebisho ya kikatiba. Kwa hivyo bado tunaweza sema kwamba wangali wanatapatapa tu, hawajasema kwamba kile ambacho wamesema wazi ni kwamba wanaunga mswada wa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni. Hivyo ni basi kwamba hawaungi mkono kura ama BBI ambayo iko mbele yetu.
Naam, asante sana mwenzangu Khaemba, na mtazamaji atatuandalia taarifa ambayo utakuletea kwa taarifa zetu za habari mwendo wa saa 1 na vile vile saa 3. Na basi mtazamaji, kufikia hapa nasema asante sana kwa kujumuika nasi katika taarifa za Mbiu ya KTN. Nitarejea mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Mimi ni Mary Atwoli.